Dini mbalimbali,
Dini mbalimbali.
amani na upendo.
Mwezi Juni kila mwaka, shirika la Global Peace Index hutoa takwimu za nchi zenye amani na ambazo zisizo na amani duniani, ambapo listi ya mwisho ilikuwa ni ya mwaka 2017. Ripoti inaeleza kuwa amani duniani iliongezeka kwa asilimia 0.28 ukilinganisha na mwaka 2016. Maendeleo ya kweli ya nchi yoyote duniani huletwa na nguvu kazi yenye afya bora na elimu, lakini mama wa yote ni amani. Bila amani hakuna biashara inaweza kufanyika. Bila amani wakulima hawaendi mashambani. Bila amani wanafunzi hawawezi kwenda shuleni kusaka elimu. Bila amani viwanda na shughuli zote za uchumi husimama. Kwa kuliona hilo, Kamati ya Amani Mwanza ambayo hujumuisha viongozi wa madhehebu mbalimbali ya dini hapa wakiwa wameketi tena katika kikao cha kawaida kujadili na kusisitiza amani na upendo, umoja na mshikamano miongoni mwa Watanzania. Akizungumza katika kikao hicho, mwenyekiti mwenza wa kamati hiyo Sheikh Hassan Kabeke amesema wao kama viongozi wa dini wanalo jukumu la kuunga mkono jitihada za kulinda amani ya nchi.
Katika mengi ambayo tumeyazungumza katika siku hii ya leo ni pamoja na kupongeza juhudi za serikali katika mambo ya maendeleo inayoendelea kuyafanya katika nchi, hususan suala zima la nidhamu, uwajibikaji katika ofisi za serikali, jambo ambalo kusema kweli linatia faraja katika yale ambayo ni ya kuifanya nchi yetu iendelee kustawi. Pongezi zetu ni pamoja na wepesi wa utatuzi wa migogoro ya ardhi nchini. Jambo hili limetutia faraja sana kama viongozi wa dini. Tunaona kuna hatua ambazo zinachukuliwa na migogoro inatatuliwa kwa wakati. Haya ni mambo ambayo tunaona ni bora kuyasemea kidogo. Lakini pia kuna swala la mkazo katika kukuza uchumi, swala zima la wananchi kufanya kazi na hususwa ile sera ya uchumi wa viwanda, na tunaiona inatimia kwa vitendo. Kwa haya ni maeneo ambayo tunaona ni vizuri kupongeza. Lakini pia kuna swala zima la elimu ambayo tumeona limetiliwa mkazo na linatiliwa mkazo. Jambo hili ni jambo jema, na kwa kweli ikiwa jambo jema linafanyika ni vizuri tukalitambua na sisi kama viongozi wa dini tukalipongeza. Lakini kama unavyojua, kamati hii ni kamati ya amani ya viongozi wa dini. Kazi yetu kubwa ni pamoja na kuendelea kuiomba jamii na kuinasi kuepuka vitendo vyote vya uvunjifu wa amani vinavyoweza kuharibu amani ya taifa letu. Pia kuepuka kuanzisha vitu ambavyo vinavyoweza kuja kuharibu mustakbali wa taifa letu.
Wajumbe wa kikao hicho ambacho hujumuisha viongozi wa madhehebu mbalimbali ya dini za Kiislamu, Kikristo na Kibuda wamesema wana wajibu mkubwa wa kukemea pale wanapoona kuna viashiria vya uvunjifu wa amani.
Mabaya yote yanatoka kwa shetani na mema yote yanatoka kwa Mungu. Na kama kuna baya lolote au tuna mambo ya machafuko, huwa tuhesabu ni Mungu aliyesababisha machafuko, tunahesabu ni shetani anayeleta machafuko. Sasa kwa nafasi yetu tuna mamlaka ya kukemea machafuko ya aina yoyote yanayoweza kutokea. Viashiria vyake huwa ni miongoni mwa mambo ambayo yanatajwa. Mfano, kuna kudai haki kwa nguvu bila kupitia taratibu zinazotakiwa. Hilo tunahesabu sisi ni kiashiria kimojawapo cha uvunjifu wa amani, na huwa hakina Mungu nyuma yake kiuhalisia.
Kwenda kinyume na serikali ni kupingana na Mungu. Kinyume cha utii ni uasi. Hakuna mtu atakaye iasi serikali akafikiri kwamba atakuwa salama.
Tunaosoma maandiko ni kwamba mamlaka zote zimetoka kwa Mungu na wenye mamlaka wanaupanga mkononi, tunaposoma maandiko. Kwa hiyo hawauchukui upanga bure. Itakavyobidi, kama watu wanataka kuleta uvunjifu wa amani, serikali itachukua hatua. Sasa tusingependa watu tunaowachunga waingie kwenye migogoro. Usikie watu tunaowachunga mimi wamepigwa mabomu ya machozi, wamevunjwa miguu kwa marungu, moja mbili tatu. Kwa hiyo kuwaepusha na hayo, tunawasisitiza kabisa wasifanye matukio yote mabaya, wasiandamane, wasifanye migomo, wasifanye vitu kama hivyo. Na hayo ndio misimamo yetu sisi kama viongozi wa dini. Hakuna kiongozi wa dini atakwenda kinyume na hapo.
Mimi nashukuru kwamba nimeitumikia nchi hii. Nimeanza kuiona nchi tangu uhuru unapopatikana, na ni mmoja katika vijana wa TANU Youth League waliokuwa mwanzoni katika nchi kuleta uhuru wa nchi hii. Na mpaka muungano unakuja mimi nimeuona. Nimeanza kuona ukoloni, nimeona utawala wa Nyerere, nimeona utawala wa Mwinyi, nimeona utawala wa Mkapa, nimeona utawala wa Kikwete na sasa Mheshimiwa Magufuli. Kwa kweli, kwa mtu anaobeza muungano, kwa bahati mbaya ni kwamba hawaujui. Nchi yetu mpaka sasa hivi imekuwa katika amani kwa sababu ya muungano huu. Kama pangekuwa hakuna amani, muungano usingekuwepo. Kwa hiyo mimi nafikiri vijana kutokuelewa tu. Jambo kubwa ni sisi viongozi wa dini pamoja na serikali kuwaelimisha vijana na kuwafundisha waelewe. Kama wafundishwi wataona kama kitu cha kawaida, lakini wakifundishwa watajua nini maana ya muungano na muungano una faida gani, kwa sababu ni nchi chache sana zilizoingia katika muungano ambazo zimekaa muda mrefu kwa amani kama nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo mimi nafikiri ni jambo la kuwaelimisha tu vijana wetu, kwa sababu hawajui tumetoka wapi, tuko wapi na tunakwenda wapi. Kwa hiyo wanaweza kuwachanganywa na watu wakubwa wasioelewa maana na walio na nia mbaya kwa ajili ya nchi yetu, nchi ikavurugika. Kwa hiyo mimi nafikiri wasiibeze tu, wafundishe.
Mimi naendelea kusisitiza tu Watanzania kwa pamoja, wa kiume na wa kike, malika yote, tudumishe amani na mshikamano, lakini pia tuwe watulivu, maana amani ni lulu. Amani ni kama shilingi kidumbukia kwenye tundu la choo, hatuwezi kuitoa. Kwa hiyo tunachoomba Watanzania wote tuwe na amani tu. Unajua amani ndio kila kitu, na uvunjifu wa amani unapokuwa haupo, hatuwezi kuwa na maendeleo na hatuwezi kufanya kitu chochote cha maana. Cha msingi wawe watulivu, amani iendelee kuwepo na tuendelee kuishi kwa amani katika taifa letu.
Hii ni GSengo TV.